Morogoro tumekuwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira unaotokana na moto, na sio hilo la jana peke yake. Manake tukio hili limejitokeza mara kadhaa katika mlimo wetu wa Uluguru na maeneo mengine, na jana bwawa la Mindu. Ninafahamu jana mpaka muda fulani watu wanahangaika katika kuzima moto. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. Uharibifu wa mazingira hauna excuse. Kwa hiyo kubwa zaidi, kwa upande mimi nikiwa waziri mwenye dhamana upande wa mazingira, ni vyombo vyetu vya usalama vya ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Kwanza vifanye utafiti kuna kwa nini Morogoro inaendelea sana na kupata matukio haya ya uchomaji wa moto. Jambo la pili, watakaobainika wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na bahati nzuri sheria ya mazingira ina eneo lake, lakini kuna sheria zingine mbalimbali za nchi za uharibifu wa mazingira. Hili niombe sana uongozi wa mkoa, najua unafanya kazi kubwa na uongozi wa wilaya, ifanye utafiti kuona kwa nini moto unawaka kila wakati katika mkoa wa Morogoro ukilinganisha na mikoa mingine, na kuweza kuchukua hatua stahiki kwa watu wote wanaohusika swala zima la uharibifu wa mazingira, hususan uchomaji wa moto wa misitu yetu.
Naitwa Brigadier General Hamisi, meneja mkuu wa shirika la Mzinga. Jana mnamo mida ya usiku kuanzia saa 2 kulitokea moto kwenye eneo la kuzunguka bwawa la Mindu. Sisi kama wadau tunaokaa karibu na bwawa la Mindu tulipewa taarifa na uongozi wa mkoa na wilaya kwamba kuna moto kwenye bwawa la Mindu. Kwa hiyo kuanzia jana mida ya saa 3 tulihusika kwenye kuzima moto huo mpaka mida ya saa 8 usiku ambapo tuliweza kutuliza. Ingawa leo tena baadhi ya maeneo yalianza tena kuwaka upya. Kwa hiyo tukajipanga tena tukaja tukashughulika na kuzima moto huo. Kama mnavyoona sehemu kubwa tumeshaudhibiti, vimebaki tu ni vieneo vidogo vidogo ambavyo tunavimalizia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.